Utasamehewa kwa kudhania kuwa ni baraza la hamasisho la kutoa huduma za afya kwa wakaazi. La hasha, hili ni darasa la watu wazima katika mji wa Isinya katika kaunti ya Kajiado.
Tuko pamoja?
Masomo yanaendelea pasi na kuzingatia umri wa wanafunzi.
7 kuongeza 8.
Kituo hiki ni mojawapo tu ya vituo vingi ambavyo vinatoa huduma za masomo ya watu wazima katika kaunti hiyo.
3 kuongeza 9.
Wengi wa wanafunzi wanaojiunga na shule hizi hawana masomo ya kutosha ya msingi na hivyo kukosa uwezo wa kusoma na hata kuandika.
Nimeona maana ya shule, nimeamua hata mimi kuja kukaa kusoma mpaka nimalize. Maana nataka kuandika, nataka kusoma Bible, nataka kuandika makaratasi kama hesabu. Mimi nauza maziwa, nataka kujua hesabu. Mimi nafanya kazi ya serikali na mimi nataka kujua kuandika.
Mzee Zefania ni mojawapo wa wale wanaojutia kutosoma walipokuwa vijana, kwani kiu cha elimu kimemwandama hadi uzeeni. Na ili kukidhi kiu hicho, ameamua kurejea shuleni na kulikunjua jamvi la masomo ya msingi upya.
Ng'ang'ana tu na wale watoto wangu kunionyesha, na nikachukua vitabu zile ambapo wameanza kuanzia darasa la 4 mpaka darasa la 8, nikaanza tu kupitia pitia, na pia nikaenda tu saa zingine naenda kukutana na mwalimu ananionyesha, kwa sababu ile kitu changamoto yangu ilikuwa ni hesabu. Kwenda kuhesabu mambo ni ngumu.
Zefania mwenye umri wa miaka 49 ni mlinzi wa usiku. Yeye huchukua muda kusoma mchana kabla ya kupumzika na kuelekea kazini usiku.
Katika hii karne watu wengi wamesoma, na kama wewe hujasoma na uko pale unasimamisha watu na hubiria watu, watu wanataka kupata ile mahubiri ambapo ya mtu amesoma. Kwa hivyo unaweza kufika mahali ambapo wewe hata hutakuwa qualified, hutaweza kuwa mchungaji kama hujaingia katika shule za Biblia na kujua kusoma mambo ya ulimwengu.
Katika kaunti ya Kajiado, zaidi ya watu wazima 70% hawana masomo ya msingi. Hiyo imelazimu wanafunzi ambao ni watu wazima 9,000 kujiunga na vituo vya mafunzo ya uzeeni.
Hii masomo imeendelea sana juu unajua mtu akipata hii masomo anajiendelesha yeye kibinafsi, na tunaona wanaendelea vizuri sana. Hata wengine wanaendelea na kufungua maduka, wengine wanaendelea na kuongeza mang'ombe, wengine wanaendelea na kufungua accounts.
Hali hiyo imechangiwa pakubwa na ndoa za mapema kwa watoto wa kike, huku watoto wa kiume wakitwikwa jukumu la kusaka lishe kwa mifugo, tamaduni ambayo kwa kiwango kikubwa imeteka uchumi wa kaunti hiyo, ikizingatiwa kuwa upungufu wa masomo na maendeleo haviambatani. Kampeni ya masomo kwa watu wazima imeendeshwa hata magerezani. Katika gereza la Kajiado katika kaunti hiyo kuna darasa maalum la kutoa mafunzo kwa wanafunzi ambao hawakupata fursa ya kujiendeleza kimasomo.
Muda tuko nao mwingi na afisa wale tuko nao hapa wa Adu Basic Education wanatusaidia, kalamu, vitabu pia zinapatikana na muda pia tuko nao mwingi hapa kwa kusoma.
Kuwa tunachukua, tunawapatia advantage, mtu mwenyewe aselect ile kitu ambayo anataka kufanya, anachagua, alafu tunampeleka huko. Matokeo ni mazuri sana, sababu wale wanaenda formal education wanaanza masomo na tunawapatia muda kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wana break kama shule zingine za kawaida. Ikifika saa 7 wana break for lunch, alafu wanarudi tena in the afternoon, wanaendelea mpaka jioni.
Kulingana na utafiti uliofanywa na Wizara ya Elimu, kaunti ya Homa Bay inaongoza na wanafunzi ambao ni watu wazima 12,000, huku maeneo ya kaskazini mwa nchi ikiwa na wanafunzi wa aina hiyo 1,500 mwaka huu.
Lete kitabu chenyewe.
Lete kitabu chenyewe. Turudie.
Lete kitabu chenyewe.
Nani?
Diana Rose, QTV.